Mruhusu Mungu aondoe hiyo huzuni. Ya kwamba hujaolewa mpaka leo haimaanishi kwamba hutaolewa. Wanawake wengi wamechanganyikiwa kwa sababu mwanaume amekuja ameenda, amekuja ameenda. Kama amekuja ameenda alikuwa siye, akiwa ndiye atakaa. Alafu yule ambaye amekuja na kudungadunga mingumi, amekuja kutwa nzima ni kukusoda soda, huyo achana naye kwa sababu ameshakuonyesha unakokwenda, aina gani ya maisha mtakuwa nayo. Lakini dada zangu, mpenyo ukija lenyewe limekamata tu, limekamata kwamba mimi nitabadilisha kwa maombi. Wewe hata kwa nani uwezi leo kwenye ndoa utaweza kubadilisha mtu kwa maombi? Ndoa sio kitengo cha uinjilisti. Mwambie jirani yako, ndoa sio kitengo cha nini? Hamna sehemu ngumu kushughuliki neno la Mungu na kuomba pamoja kama kwenye ndoa. Waulize wanandoa watakwambia. Kabla mjaoana, mwanamke ni mnyenyekevu, mnaomba pamoja. Pa umeshamwoa siku ya kwanza, mko kwenye honeymoon. Hani tuamke tumshukuru Mungu. Ah, mimi nimechoka, naona nimechoka silale. Wewe nani, sherehe yote ile tangu asubuhi mpaka saa hizi sijakaa na kwa nani? Anasema mwanamke ni muombaji sana. Okay, muoe. Muoe. Anasema neno sana kanisani. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Okay, muoe. Uone kimbembe cha kumtoa mwanamke nyumbani kwenda naye kanisani. Wanawake ni shule nzuri sana kwa wanaume. They are our trainers. Neema ya kubebana na akina mama pokeeni kama wanaume katika jina la Yesu. Lazima muwe na matokeo katika jina la Yesu Kristo. Namba ngapi? Namba 5, uwe mwenye haki. Methali 11:30. Matunda ya mwenye haki ni mti wa uzima. Utakatifu. Utakatifu. Dhambi ni moja ya vitu ambavyo vinanyima uzao. Namba 6, uwe ni mtumishi ambaye ni mwaminifu. Kutoka 23, 25 na 26, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabariki nanyi. Hakuna atakayekuwa tasa na wala atakayeharibu mimba. Utumishi. Fursa ya kuvuna nafsi ni fursa ya kubarikiwa. Mungu amefungua dirisha kwenye hili kanisa la kuvuna nafsi miezi hii. Hakikisha unaombea nafsi. Hakikisha unaenda kuwatafuta watu waliopotea. Hakikisha unawalika kuja kanisani. Hakikisha wewe sio sababu ya mtu kuondoka kanisani. Wengi wenu mmekaa kanisani mmedumaa kwa sababu nyinyi ni fukuza fukuza Ministry International. Kuna mtu katika kanisa ukiongea naye tu hilo kanisa ukai. Hilo kanisa ufanye nini? Yeye haondoki lakini anaondoa watu. Kuna malango kwenye kanisa. Kuna malango inaitwa back door, mlango wa nyuma. Unaingilia mlango wa mbele, yeye anakutolea mlango wa nyuma. Lakini cha ajabu yeye haondoki. Jumatano yupo, Ijumaa yupo, Jumapili yupo. Kanisa hili unafikiri yule ni mtumishi wa Mungu? Unafikiri kuna upako hapa? Nenda kwa Mamposa. Yeye kwa Mamposa haendi. Yeye kabaki, wewe umeenda. Mungu nakuokoe katika jina la Yesu. Yesu Kristo alikuwa na malango mawili. La kwanza ni Yuda. La pili alikuwa ni Petro. Rudi nyuma shetani. Lakini namshukuru Mungu aliweza kumwokoa Petro katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni Petro wa hili kanisa, Mungu nakuokoe leo katika jina la Yesu. Namba ngapi? Omba na toa dhabihu. Engage in prayer and sacrifice. Samueli wa kwanza 1 mpaka 8. Hana alikuwa akienda Shilo kila mwaka. Na Hana alikuwa ni mwombaji. Hakuacha kuomba. Na mume wa Hana alikuwa akitoa dhabihu kila mwaka. Kila unapoona mambo hayaendi, omba.
Kila unapoona mambo hayaendi, toa sadaka. Kila unapoona mambo hayaendi, omba. Kila unapoona mambo hayaendi, toa sadaka. Uzuri wa sadaka, sadaka inaweza ikajibu eneo lolote lile. Watu wengi mnadhani sadaka zenu zinajibu kwenye fedha. Hapana. Unaweza ukatoa sadaka kama Solomon. Ametoa sadaka usiku, maono. Alichopewa ni hekima. Hekima zina nguvu kuliko fedha. Fedha zinaweza zikaisha. Unapokuwa na hekima huwezi kushindwa. Wachina wanasema usinipe samaki, usinipe fedha, nifundishe kuvua samaki. Omba omba mjini hawakomi kwa sababu unapata pesa. Badala ya kuambia watu wawapeleke shule, wenyewe wanawaambia nipe pesa. Sadaka. Sadaka. Kwa nini leo watu wengi wanahubiri kinyume na sadaka? Ni watumishi wa shetani kuvunja nguvu ya mafanikio ambayo Mungu ameweka kwenye sadaka. Anayekuambia usitoe sadaka, yeye kuna mtu anampa sadaka. Hawa watu wa mtandaoni waangalie, wanapewa sadaka, lakini wewe wanakuambia usitoe. Na wewe ulikuwa ni mpumbavu, unadhani mtandao ni kanisa. Hakuna kitu kama mkanisa, nini? Kanisa la mtandaoni halipo. Popote penye wawili au watatu, wala msiache kukutana. Mungu anakukomboa na roho mtandao katika jina la Yesu. Umechanganyikiwa kwa sababu wewe ni mtu wa mtandao. Anasema nitawapa mababa watakao wafundisha. Sio baba wa mtandaoni. Watu wote wa mtandaoni huwa watoboi. Nikienda kwenye mtandao kuna mtu najua ninamfuatilia ambaye ni baba yangu by contact. What are you telling me? Hakuna mtoto anayenyonya ziwa la huyu, ziwa la yule, ziwa la yule ana afya. Moja ya njia ya kupata koshako na utapiamlo ni kunyonya matiti mengi. Ya kwamba mama wa jirani ana titi kubwa haimaanishi hilo titi ni kwa ajili yako. Titi ambalo limenikuza mimi lilikuwa ni dogo, lakini leo nimeshiba. Sijawahi kushuka na utapiamlo hata mara moja. Namshukuru Mungu kwa titi ambalo limefanya nini? Mmewahi kusikia nimeumwa kwamba nakohoa mniombee? Haitatokea siku mnakuja kuniombea nimelazwa. Jamani tumuombee mchungaji wetu. Ah, huyo sio mchungaji. Lini uliona Yesu kalazwa? Elia kalazwa. Daudi kalazwa. Hautalazwa katika jina la Yesu. Vidonge ulivyokunywa kwa ajili ya maradhi na magonjwa vitakuwa ni vya mwisho katika jina la Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alichukua magonjwa yetu, akachukua huzuni zetu, akachukua maradhi yetu. Kwa kupigwa kwake tumepona. Sio tutapona, tumepona. Wewe haumwi. Wewe haumwi. Ukweli ni kwamba yeye alikwisha kuchukua magonjwa yako. I don't think sickness. Sio kwamba hayaji, yanakuja, but they can't stay. Eh? Sio kwamba magonjwa hayaji, yanafanya nini? Yanakuja lakini hayawezi kukaa. Afikirivyo mtu kichwani mwake ndivyo alivyo. Nafikiria afya. Nafikiria afya. Unataka wakuletee uji. Lete ule uji kwenye thermos ule unaopenda, wenye chachandu. Mwanaume mzima unamsumbua mke wako. Unatakiwa uwe nyumbani ukichunga familia. Nikikamata mwanaume humu ndani anaumwa. Mke wangu siku ya mgongo, siku ya mgongo. Ah, wewe ndio kusugua mke wako mgongo, sio kusuguliwa. Mwanaume mzima ndio kusugua mgongo bila kufanya kazi. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Matatizo yote ya migongo yameponywa kwa jina la Yesu. Nasema matatizo ya migongo yameponywa kwa jina la Yesu. Hutamsumbua mume wako tena wala mke wako kwa jina la Yesu.
Maisha ni uchaguzi. Nimeweka laana, nimeweka baraka, uzima, afya. Uchaguzi. Namba 8, mwamini nabii. Samueli wa kwanza 1:17. Hana aliambiwa. Manoa baba wa Samson aliambiwa. Sara mke wa Abraham aliambiwa. Elizabeth na Zakaria waliambiwa. Bikira Mariamu waliambiwa. Unapokuwa chini ya mtumishi wa Mungu ambaye anabeba uzao, mtumishi wa Mungu ambaye ana neema, chochote anachokuambia kipokee, kikubali, kitendee kazi. Leo naona kina Sara wengi wakiinuliwa humu kanisani katika jina la Yesu. Kama hutaki kutabiriwa, nenda kwenye kioo kila siku, ukiangalia kwenye kioo, unayemuona mtabirie. Wewe una uzao, hauwezi kuwa tasa na kuona una watoto wawili, Samson na Daudi. Jitabirie mwenyewe. You are the prophet of your destiny. Wewe ni nabii wa maisha yako. Kila mmoja wenu ana uzao katika jina la Yesu. Ninaamini akili zenu zifunguke kwa jina la Yesu. Matumbo ya uzao yafunguke. Huduma zenu zifunguke. Ndoa zenu zifunguke. Uchumi wenu ufunguke katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za uchumi kwa jina la Yesu. Roho za madeni ninazifuta kwa jina la Yesu. Wale mnayedai mtalipwa wiki hii kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu kwa ajili ya kuachilia uchumi ulioshikwa kwa jina la Yesu Kristo. Miaka 3.5 inayokuja, kuwe na ukame, kusio na ukame. Wewe kuna kunguru na mjane ambao Mungu anawainua kukulisha katika jina la Yesu. Namba 9, make a vow to commit your Samuel to the service of the Lord. Weka kiapo, Bwana utakaponipa Samueli nitamleta. Biashara yangu ikifunguka nitaitumia kukutumikia. Ndoa yangu ikiwa na uzao, Bwana nitajitoa mimi na familia yangu kwenye huduma. Make a vow. We serve a God of a vow. Kuna mtu mmoja alikuwa na tatizo la uzinzi, anajiita mtumishi wa Mungu. Akaja akanisikia nikisema, huhitaji kufunga na kuomba kushinda uzinzi. Huhitaji kuombewa, kufunguliwa kushinda nini? Uzinzi. Najua mchungaji, hii kitu bwana mimi nimekataa na yenyewe tu inazidi. Najua familia yetu kuna laana ya ukoo. Nikupe tiba ya uzinzi. Nikupe tiba ya uzinzi. Baba, siku ambaye nitachukua mke ambaye sio wa nini? Wa kwangu, unitandike na nini? Ukoma. Maeneo mbalimbali. Siku ambayo Bwana nitaenda kwenye guest house, nisitoke mpaka wapiga picha wa mtandao waingie. Hiyo ni tiba. Hata aje pepo mkubwa namna gani akwambie we, naogopa mtandao ya mtandaoni, naogopa ukoma. Umejifungua mwenyewe. Lakini ya kwenda kwenye ibada za mtapiko na kufunguliwa, unapoteza muda. Hana akaweka kiapo, Bwana utakaponipa huyu mtoto nitamtoa. Alipomtoa yule mtoto, ndio mwisho wa nini? Wa utasa. Alianza kuzaa watoto kama mbuzi. Alianza kuzaa watoto kama nini? Mungu ananipa andiko hapa, anasema ya kwamba hautakuwa tasa wala mifugo ya nyumbani kwako haitakuwa nini? Nani anajua hilo andiko? Kama wewe uzao umekataa na Mungu amekwambia kwamba huwezi kuwa tasa na wala mifugo yako haiwezi kuwa tasa, chukua kuku, fuga. Kuku wakianza kuzaana, chukua ile andiko. Mungu alisema siwezi kuwa tasa na mifugo yangu haiwezi kuwa nini? Tasa. Mifugo yangu sasa inazaa na mimi utasa na uondoa. Hawa mifugo sio muhimu kwako kuliko mimi. Hamjui kutembea na Mungu.
Kazi ni kufunga na kuomba mpaka kutoka vidonda vya tumbo. Kuna jinsi ya kutembea na Mungu. Sikiliza, Mungu ameniambia, sijui kwa nini. Nimekuja kugundua kwamba nilikuwa na pointi 9, sikujua kama na pointi 9, nimekuwa pointi 9. Amesema mkatoe dhabihu, nikamwambia Mungu nawahurumia, sitaki watoe dhabihu kubwa. Ila wakati nang'ang'ana na Mungu, Mungu akanipa formula. Shilingi 900 ina 9. Shilingi 9,000 ina 9. Au 5,000 9 ina 9. Au 10,000 9. Chukua any currency itoe zikiwa ngapi? 9. According to your capacity and faith. Does that one help you? Hamjaelewa? Nachunga watu ambao wamefungwa ufahamu. Naamuru ufahamu wenu ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hao watafsiri ambao wako kwenye mabega yenu na wangoa kwa jina la Yesu. Narudia tena, toa sadaka yoyote ile yenye 9. Mwanafunzi, unaweza ukapewa shilingi 1000 ya kununua chips na wazazi wako. Usile chips, hiyo ni dhabihu, toa 900. Una shilingi 10,000 change, uwe na 9,000. Una 2,000 ziwe 9. Una 5,000 ziwe 9. Una 10,000 ziwe ngapi? 9. Namba 9 ni namba ya uzao kwa mwanadamu. Kuku ilikuwa ni wiki kadhaa, ng'ombe miaka kadhaa au miezi kadhaa. Nani huyu? Punda, tembo miaka kadhaa. Lakini mwanadamu mwezi wa 9 usipozaa tunakushangaa. Kwa hiyo mpe Mungu namba 9, mbegu 9. Uone jinsi ambavyo ata accelerate your blessings. Leo asubuhi kama nabii, Mungu amenipa siri. Kila nabii hudhibitika na siri. Musa alikuwa ni nabii. Nenda kafungue wanangu Israel. Una nini kwenye mkono wako? Nina fimbo. Kwa fimbo hiyo utafanya ishara na miujiza. Hiki ni kitu ambacho Pentekoste hawaelewi. So Pentekoste ni wachungaji. Wachungaji hawana siri za Mungu. Wainjilisti hawana siri za Mungu. Walimu hawana siri za Mungu. Siri za Mungu zimebebwa na mitume na manabii. Kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, sio wachungaji wa Pentekoste. Kanisa linabebwa na mitume na manabii. Elia alikuwa ni nabii. Akachukua kitambaa, akapiga maji, yakageuka. Elisha alikuwa ni nabii. Yesu Kristo alikuwa ni nabii, akatema kwenye mchanga, akachukua mchanga, akabandika kipofu, akatengeneza jicho lilikuwa limetoka. Alikuwa ni nabii. Mitume wale 12, mnapotoka msibebe kitu chochote kile. Chukueni fimbo mkononi mwenu pekee. Carry stuff in your hand. Don't carry money, don't carry purse, don't carry clothes, don't carry shoes. Only carry a staff in your hand. Kila nabii ana kitu ambacho Mungu amempa mkononi kwa ajili ya kufungua watu wake. Hivi karibuni kuna mama mmoja alikuwa amelazwa. Haleluya. Kansa. Hatembei. Sijawahi kumuona. Chukua maji, akachukua maji, nikayabariki. Nikaamuru kansa. Asa mchungaji alipomwombea tu akasimama. Wiki iliyopita alikuja kijana kwa Miaka mingi kuna nguvu za giza ziko kwenye mwili. Sio kama iko mahali hapo kijana asubuhi ya leo. Amekuja. Miaka mingapi ilikuwa? Miaka 14. Ulikuwa na nini? Nguvu za giza. Ameenda makanisani, ameenda hospitali. Ameingia hapa na nguvu za giza. Nikiwa madhabahuni Mungu akaniambia, agizia maji. Mimi nilikuwa sijui kuna nini. Nikatii. Yakaletwa maji. Nikayachukua. Sema jamani tumenunua sasa hivi, umeona? Nimeagizia ndio tumeona. Nikafungua. Nikaanza kumwambia tufuateni maneno yangu. Tukaanza kuyabariki yale maji. Nikachukua kwa jina la Yesu. Sikujua kuna mtu amefungwa. Papo kwa papo. Ile ngoma imerudi haijarudi? Imerudi haijarudi? Eh? Haijarudi. Kila nabii ana silaha aliyopewa mkononi. Tunamtumikia Mungu ambaye habadiliki. Kwa mara ya kwanza Mungu amenituma tufanye kitu kwenye kanisa hili leo ambacho kitaondoa utasa. Ninapomaliza, mwamini Mungu utathibitika, waanibi na manabii. Nataka nikusomee maandiko mawili kabla sijamaliza ibada. Andiko la kwanza, kulikuwa na utasa katika nchi. Kulikuwa na utasa kwenye nchi. Wafalme wa Pili 2:19. Wafalme wa Pili 2:19. Sikiliza, msiogope sauti za watu ambao vichwa vyao ni vibovu. Baba yangu Oyedepo hivi karibuni kawachilia majenerali wawili, watu wanapiga kelele. Biblia inasema mind your own business. Wewe una mke nyumbani amekushinda, bado unashambulia huduma za wengine. Watoto chokoraa, umeshindwa kuweka kwenye reli, unapambana na huduma. Pambana na shida zako kwanza. Weka familia yako kwenye reli. Toa kibanzi ulichonacho ndio uweze kurekebisha wengine. 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Kizungu anasema and the ground is barren. Haizai kabisa. Akasema nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. There shall not be from thence any more death or barren land. Alifanya nini? Alichukua maji. Alifanya nini? Akatia chumvi. Chumvi ilikwenda kuponya nini? Maji. Alafu maji yakamwaga kwenye nini? Ardhi. Ardhi ikaanza kuwa na nini? Na uzao. Biblia inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kazi ya chumvi ni kuhifadhi. Kazi ya chumvi ni kutoa ladha. Kazi ya chumvi ni kujenga. Kila kitu cha kiasili kinawakilisha kitu cha nini? Cha kiroho. Ili tumjue Mungu Baba, alikuja Mungu Mwana kwa nyama na damu. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Tusingemjua Baba kama tusingemwona Mwana.
Ili tumjue Roho Mtakatifu alikuja ua. Ukimjua ua, umemjua Roho Mtakatifu. Ili kujua tabia za Yesu Kristo, chinja mwana-kondoo. Ukiona kondoo alivyo, umemwona Yesu. Vyote vya kiroho na kimwili vinatumika kwa ajili ya Mungu. Msiache Pentekoste wawachanganye. Fungua wimbo ulio bora, sura ya 8 na mstari wa 5. Kizungu anasema, who is that cometh up from the wilderness? Ni nani ambaye amekuja kutoka jangwani? Jangwa ni sehemu isiyozaa, jangwa ni sehemu yenye ukame, jangwa ni sehemu ukipanda mbegu haikui. Akimtegemea mpendwa wake, leaning upon her beloved. Namba 1 sema intimacy. Intimacy kwa Kizungu, kwa Kiswahili ni nini? Mahaba. Raise thee up under the apple tree. I raise you up under the apple tree. Nimekunyanyua chini ya mti. Kiswahili nasema ni mpera, lakini si mpera, ni apple. Apple kwa Kiswahili ni nini? Eh? Mnajua maepo? Anasema nimekunyanyua chini ya apple, tunda la apple. Manake chini ya tunda la apple kuna mahaba. Mahaba ambayo yalikuwa yamepotea kati ya wewe na Mungu. Mahaba yaliyopotea kati ya mume na mke. Mahaba yaliyopotea kati ya wewe na biashara. Cha kwanza kinachoanzisha matokeo ni mahaba. Kwa hiyo tunda la apple linawakilisha mahaba. Namba 2, there thy mother brought thee forth. Pale mama yako katunga mimba. Alitunga mimba wapi? Chini ya mti wa apple. Tunaweza kusema hivi, apple ni kitanda cha kutunga mimba. Sio tu kukutanisha kimapenzi, bali ni kitanda cha kutunga nini? Mimba. Namba 3, there brought thee forth that bear thee. Huko mama yako alikuonea utungu, aliona utungu akakuzaa. Ina maana apple inawakilisha hospitali. Ni tunda linalobeba nguvu ya kiroho kwa ajili ya mahaba. Namba 2, kwa ajili ya kutunga mimba. Namba 3, kwa ajili ya kuzaa. Walitoka kwenye ukame. Umekuja una ukame wa kifedha, una ukame wa kiakili, una ukame wa watoto, una ukame wa kandarasi, una ukame kila eneo. Chini ya kivuli hiki ninaona roho ya mahaba ikikujia katika jina la Yesu. Chini ya kivuli hiki ninaona kutungwa mimba kwa hatima yako katika jina la Yesu. Chini ya kivuli hiki ninaona mimba zikizaliwa katika jina la Yesu. Paulo anasema nini kwenye kitabu cha Timotheo? Paulo anasema nini kwenye kitabu cha Timotheo? Timotheo 4, 1, 4, 4 na 5. Timotheo wa kwanza 4, 4 na 5.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa maana kiumbe cha Mungu, vitu vyote ambavyo vimeumbwa na Mungu vinaweza vikatakaswa kwa maombi na kwa neno, vikabeba nguvu. Kila unachokiona kinamtumikia Mungu. Kila unachokiona ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu si wewe tu, hata gari ni mtumishi wa Mungu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa John Nakupenda. John Nakupenda alikuwa ni mwinjilisti wa kanisa. John Nakupenda ilikuwa hawezi kukaa kila siku kutembea kwa majirani kuwaombea, kuwafungua, kuwabariki. Siku moja kuna familia ya jirani ikawa naumwa, wakaamua kumpigia simu John Nakupenda. John Nakupenda akawa hapatikani. Akaamua kumbeba mke wake kumpeleka kwa John Nakupenda. Alipofika kwa John Nakupenda kugonga mlango, John Nakupenda hayupo. Afanye nini? Hana hela ya hospitali. Afanye nini? Kanisani ni mbali. Afanye nini? John Nakupenda hayupo. Wakaamua kushika nyumba ya John Nakupenda. Baba John Nakupenda anakaa kwenye nyumba hii, jasho lake ndiko humu, maombi yake anayafanyia humu. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, nyumba hii imebarikiwa na kutakaswa. Nyumba hii ambayo inambeba John Nakupenda na kumhifadhi, sababisha kwenye hili jengo. Jengo si kanisa, kanisa ni watu. Mimi na wewe ndio kanisa. Hili jengo ni nyumba. Lakini bado kwenye hili jengo Elisha kafa, nyama zake zimetoka, imebaki mifupa, yuko kaburini. Walipotupa maiti, ilivuvuka, ikuvuvuka, ilivuvuka. Na muamini Mungu, nitakapokufa, kama kuna watu hawajabeba neema yangu, siku watapokuja kutembelea kwenye kaburi langu, kuna mmoja atabeba upako nilikuwa nao. Kathryn Kuhlman ni mwanamke aliyetembea na upako wa kiwango cha juu Marekani cha uponyaji. Hakuna aliyepokea. Kulikuwa kuna kakijana kadogo kalikuwa kanamuona kwa mbali. Alivyokufa akapata wito, akaenda kwenye kaburi ya Kathryn Kuhlman. Chochote anachokibeba Kathryn Kuhlman nakitaka. Wow! Akabeba. Jina lake ni Benny Hinn. Leo hii unapozungumzia Roho Mtakatifu, mwalimu wa Roho Mtakatifu ni Benny Hinn. Benny Hinn alitoa upako wapi? Kwenye kaburi. Mikononi mwa Mungu hakuna kitu ambacho kinaitwa kitu. Kila kitu ni nyenzo. Naamini nimekuja na maepo yenu. Mimi nimeshamaliza. Naamini nimekuja na maepo yenu. Yeyote yule ambaye amekuja na maepo lake, simama kwa miguu.